Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia.
Mheshimiwa Raza amesema hayo alipofanya ziara ya kutembelea hospitali ya Kiembesamaki kujua matatizo yanayokabili hospitali hiyo. Amesema katika kipindi chake cha miaka 5 atafanya jitihada za kuifanyia matengenezo hospitali hiyo ili iwe ya kisasa ambayo itakuwa na vifaa na mahitaji yote muhimu.
Na vifaa ambavyo mnataka, kwa sababu hospitali kunakuwa na matatizo mengi, hakuna gloves, hakuna shindano zile disposal, wakina mama wana mambo yao chungu zima wanahitajia na wao vile vile wapate. Sasa hii ndio nimesema awamu yangu ya kwanza, nataka angalau hospitali yetu mtu akisema nakwenda kituo cha afya cha Kiembesamaki anajua anapata huduma muhimu.
Naye afisa wa afya hospitali ya Kiembesamaki Bibi Mkubwa Abubakar amesema hospitali hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa vifaa vya kutendea kazi pamoja na hospitali hiyo kutokuwa na mazingira mazuri.
Naomba tutengenezewe maabara ya kisasa. Maabara yetu ni hiyo hapo, lakini hiyo ni jengo tu la maabara na kibao maabara, lakini halitumiki kwa sababu halina kifaa chochote. Kwa hiyo tunaomba tutengenezewe maabara ambayo tunaweza tukaitumia na iwe ni maabara ambayo ina vifaa. Naomba tukarabatiwe vyoo. Jengo hili zamani, mimi nilikuwa siko hapa, lakini ninaposikia zamani kwa ni kule tu. Kwa hiyo kama ni kule tu basi na vyoo vilikuwa viko huku tu viwili. Lakini hivyo vyoo viwili baada ya kuongezwa haya majengo hakuna choo ambacho kimeongezwa isipokuwa vyoo vya wafanyakazi.
Amesema hali ya upatikanaji wa dawa umekuwa sio mzuri, kwani dawa nyingi ambazo zinahitajika katika hospitali hiyo hazipatikani kikawaida. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.